Mke ni wako ama na mama yako? Shut up.
Okay.
Hata mimi ni mzazi kama wewe. Usiniletee kisirani.
Apostle, huyu hawezi kuwa mimi unaambia hivyo.
Mambo ya mke wangu don't tell me. My brother, don't tell me about my wife. Wewe kula ile unakula, toka. Kwenda kwako.
Hata kama unasema hivyo, mimi huwa hanifurahishi.
Kama hakufurahisha ananifurahisha mimi.
Pastor Jemo, kuna ripoti madhe amenipatia imenikasirisha sana.
Yes. Sasa na wewe kwa sababu ni mjinga unafuata maneno ya mama yako.
Lazima tu nifuate cause labda anasema ukweli.
Mke ni wako ama na mama yako?
Hata kama ni wangu, mimi siishi na yeye up country. Anakaa na madhe huko reserve, so mambo ingine siwezi assume.
Shut up.
Wacha kujifanya as if wewe hukuwahi pewa ripoti kama hiyo.
Naigiria mama yangu. Hiyo yako wewe na baba yangu mliniita. Funga mdomo mama.
Apostle, calm down. Huwezi ongea hivyo, utakuwa unawakosea heshima wazazi wako.
Hata mimi ni mzazi kama wewe.
Lakini kumbuka wewe huwezi kuwa wazazi wao, so punguza hiyo kiburi.
Usiniletee kisirani.
Apostle, kupewa taarifa ya ushago sio kukuletea kisirani, ni kukufahamisha tu ukae ukijua.
Mambo ya mke wangu don't tell me.
Hiyo lawama sisi hatuwezi ikodolea macho, lazima tutakuambia, ndio kukikuja kuharibika usiseme tulinyamazia.
My brother, don't tell me about my wife.
You think it's a joke?
Wewe kula ile unakula, toka.
Apostle, huyu hawezi kuwa mimi unaambia hivyo, cause sidhani unaweza nifukuza.
Kwenda kwako. Kwenda kwako.
Ni sawa, lakini kuna shida gani mzazi akikwambia makosa anayoyaona?
Mke ni wako, si wa kampuni, si gari imenunua na mtu.
In short, tuseme unamaanisha hautaki mimi niendelee kukuambia story kama hizo.
Usiniletee kisirani.
Unajua hata kama unasema hivyo, mimi huwa hanifurahishi cause tabia yake ni mbaya.
Kama hakufurahisha ananifurahisha mimi.
Wewe sasa na hiyo aibu yote kwa kijiji nitakuita aje? Cause ai, hii imekuwa too much.
You can call me any name you think it is good for you.
Hapo umesema ukweli cause wewe unafaa jina ina tolerate tabia unapenda cause umekataa advice yangu.
What do you want to call me?
Wewe unaona aje? Cause wewe ndio unajijua vizuri, si ulete hata suggestion kadhaa nichague moja hapo.
Siwezi.
Uwezi aje na hiyo jina itakuwa yako, ama umeona aibu ati itachafua jina hapo nje?
That's your own business.
Mi kwa maoni yangu naona Mr. Kisirani itafanya poa cause wewe hauambiliki even for once.
You call me anything you want, that's not my name.
Kama umekataa kuleta choices, then wewe jua hiyo jina itakuwa yako henceforth.
People are not serious.
Kwani sasa wewe unataka kuitwa nani kama umekataa ile yenye mimi nimekupatia?
My name is James Maina. Anything you want to call me, it is your name.
Ati that is my name? How now? Kwani hii Mr. Kisirani unataka iende wapi na venye nishakupatia?
Return to the center.
Wewe Maina, hii kiburi yako inakusaidianga aje? Cause iko kiwango kingine bana.
Najua mtu anichagua.
100% sure. Tunawezaje risk tuchague mtu ako na kiburi na hata hawezi sikiza advice ya watu wake?
Sitasimama 2027, sisimami.
Hata usijaribu, cause sioni ukipata kura my friend. In fact unaweza kuwa hata number last.
Na kama nitasimama, nitasimama Minister of Defense. Minister of Defense.
Who did this to us?
Sasa tuseme tu for example umeingia cabinet meeting. Sasa wewe unaweza fanya nini huko yenye itatusaidia?
Kucast mapepo. Yes, kabla mkutano wote, breathe in. Mkutano yote ile inafanywa ya government, I'll be there.
Hiyo hakunanga huko bana. Wewe labda ujaribu something different kama ile nafasi ya pop.
Nitasimama Defense Minister of Deliverance.
Hakuna, wewe hauna qualities my friend. Mi naona labda ujaribu ile ya treasury ndio upambane na mahesabu.
God forbid.
Sasa mbona unakataa na venye sisi tuliona ni wewe tu unaweza jaribu kwa hiyo section?
Lakini ingine ni yenyu.
Ama ni ile uoga nilisikia uko nayo cause nasikia hujui Kiingereza na pia ulikuwa umechokoza Minister for Defense.
Mimi hakuna minister anaweza kunitisha.
Wako wengi sana na mi najua unawaogopa, hata huwezi taka kukutana nao macho kwa macho.
Na nini?
Mambo ni mingi ya kutishwa nayo, in fact hata kwa pesa huwezi wakaribia my friend.
Mimi huwezi kunitisha hata na milioni 100.
Oh, poor child.
Wewe sasa unaongea nini Apostle? Unaelewa milioni 100 ni kusema nini ama hata haujui?
What is that? I don't know what is that. Sijui hiyo ni nini.
Yaani uko hapa unajipiga kifua hivyo na kumbe hata ushikanishi rada.
Yes.
Hiyo makofi nawaulizaga huwa ni ya nini?
Hiyo sio yako, ni mimi nimepigiwa hiyo makofi cause najua milioni 100 ni kusema nini.
Mko na shida sana.
Shida gani na vile tumeanza huduma na hata kanisa iko karibu kujaa washirika?
Wewe unafungua kioski saa hizi na unafikiri utapata.
Kama kawaida ni lazima tu utakuwa na negative perception kwa sababu akili yako inafikiria tu pesa.
Mtu akiwa mdogo washirika wake huwa na maskini maskini.
Mimi sina haja na pesa, cha muhimu nimekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo.
Wewe hata ubu ikakuuma, hata ubu wenyewe ndio inaenda kukufa.
Guy. Sasa Willy, hii ni type gani ya mapastors tunakuanga nao kusema tu ukweli?
Kuna watu wengi ambao wanajifanya wao ni maaskofu, wao ni makasisi, wao ni wainjilisti.
Ni wengi na wamejenga makanisa kubwa kubwa all over, unaweza fikiria hata ni biashara.
Kule ndani wanauza mbegu, wanauza maji.
Na kama uko sure, mbona usiwapatie hata kazi ya government at least?
Tumewaambia wale wanataka kuuza mbegu wakuje, tutawasajili katika Wizara ya Kilimo na Kenya Seed, waendeshe mambo ya kuuza mbegu pande hiyo,
What? What did you say?
That is very good. Na sasa mbona unaacha wale wa maji matakatifu nje?
na wale wengine tutawasajili kwa maji, Wizara ya Maji, waendeshe mambo ya maji.
Hi guys, how are you doing today? Na hope mko fiti. Nimerudi tena. This is Dawoh KE. Thank you very much for supporting us. Thank you very much for doing everything here. We appreciate your support. Tumerudi tena. Yesterday we promised a brand new video na hivyo ndio tumefanya. Hii ilikuwa request ya jamaa fulani anaitwa Jonte, tumemtengenezea. So tomorrow we will be back again. So make sure umefika pale comment section, umedrop your request, ndio pia tuangalie wewe ungependa kupata nini. So thank you very much for always coming back. To my returning viewers, kama kawaida najua mpo. To our newcomers, make sure you subscribe, you turn on the notification bell, you like, you comment, and you even share the link so that your mbogi can subscribe too. Thank you very much. So kesho is a brand new day, tutaleta ingine. Before nifunge funge, ningependa kubig up wase wote ambao wako comment section, wale wote ambao wameshare link, wale wote ambao wamelike, wamecomment na pia wameinvite their friends. Even to those who are downloading this video and sharing to other platforms, ikwe Facebook, WhatsApp, TikTok, anywhere, hata Instagram, we appreciate your support. Hiyo ndio support tunataka, there is nothing else. Tunasema thank you very much for all of you who are turning up here to support us. So kesho we will be back. Nataka kupitia comment section nione watu wameulizia nini so that tomorrow niwatafutie hiyo video. So up to there, ningependa kuwa thank pia niwakumbushe before ni leave, make sure umesubscribe, umeturn on the notification bell ndio usikose our latest updates. Then make sure umecomment hapo chini ndio tujue what is your favorite video tukuletee hapo kesho. Up to there, I wish you all the best. Thank you very much. Wacha tupatane kesho in our next episode. Stay tuned. Goodbye. Have a nice day.